BMG pamoja daima.
Kwa majina naitwa Dongo Nzori Dongo, makamu mkuu wa Chuo Taaluma. Chuo chetu cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi kwa mwaka 2017-18 wamehitimu wanafunzi 193 ambao miongoni mwao wamemaliza ngazi ya diploma, na kwa sasa zaidi ya wanafunzi 45 wapo chuo kikuu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Institute of Technology pamoja na MUST. Lakini miongoni mwao pia wameajiriwa tayari, ambao mmeona leo kwenye mahafali haya. Wameajiriwa kwa ngazi ya technicians, lakini pia wengine wanajitolea kwenye makampuni mbalimbali kama tulivyosikia, wapo TARURA na wengine wapo kama watendaji wa kata na vijiji. Lakini kwa mwaka huu wa 2018-19 tumepokea mpaka sasa hivi jumla ya wanafunzi 230. Miongoni mwao wapo level 4 ambao ni 90, level 5 87, lakini pia tunao level 6 ambao ni wa diploma, jumla ya wanafunzi 53. Kwa wanajenga jumla ya wanafunzi 230. Kwa hiyo ongezeko la udahili linaongezeka mwaka hadi mwaka. Na matarajio yetu makubwa mwakani 2019 na 20 tuna matarajio makubwa kwa sababu tumeanza mashirikiano na TAMISEMI kwamba wahitimu wale wa kidato cha 4 watakaomaliza moja kwa moja, kama ambavyo TAMISEMI ameanzisha mfumo wa kuwachagua moja kwa moja kwenda vyuoni, tayari tumeshawasiliana nao, wamekubali, na tunatarajia kupokea wanafunzi zaidi ya 350 kutoka 230 zaidi ya 350 kwa ngazi tu ya cheti cha awali, ambao wengine watakuwa wanaendelea ngazi ya cheti cha level 5 na level 6 wataongezeka. Kwa hiyo tunatarajia mwakani kuwa na wanafunzi zaidi ya 450 mpaka 500. Hayo ndio matarajio yetu makubwa. Kauli mbiu yetu sisi ni kuboresha mazingira ili udahili uweze kuongezeka. Lakini pia niwaambie ndugu waandishi wa habari, mwakani mwezi Februari tunaanzisha program za muda mfupi kunufaisha jamii. Mwakani mwezi Februari kabisa tunaanzisha program za muda mfupi kunufaisha jamii, program za ICT na program za uchoraji zote kwa ngazi ya muda wa miezi 3, miezi 6 na miezi 9. Kwa hiyo wananchi waendelee kujiandaa na hilo. Yaani hilo tutaanzisha kwa ngazi kwa program za jioni, kwa maana wengine ni watumishi na wengine wamemaliza vidato vya 4 na 6 ili waweze kujiunga na kuhakikisha wanapata dozi muhimu sana. Hichi chuo kilianza mwaka 82, kikahamia hapa 83. Mwaka 2008 kulianzishwa mfumo wa NTA system wa NACTE, Baraza la Elimu ya Ufundi la Taifa. Kwa hiyo kuanzia pale sasa mfumo ule wa zamani ukaanza kuachwa, ndio tukaanzisha mahafali ya kwanza mwaka 2011. Mahafali ya kwanza mwaka 2011, na ndio leo tuko mahafali ya 8, kwa sababu wahitimu ambao tuliingia kwenye mfumo wa NACTE wa NTA system ulianza mwaka 2008, tukapokea ngazi ya level 4 na wakahitimu ngazi ya level 6 kwa maana ya diploma mwaka 2011. Ndio maana yakaitwa mahafali ya 8. Lakini tungeanzia mwaka 82, sasa tungekuwa mahafali zaidi ya 40 na 30. Hiyo ndio sababu ya kuwa na mahafali ya 8, kwa sababu tuko kwenye mfumo mpya ambao ni mfumo wa NTA system, NTA level. Ndio maana unasikia siku hizi kuna Basic Technician Certificate, kuna Technician Certificate na Ordinary Diploma. Zamani ulikuwa unasikia siku kuna Diploma 1, Diploma 2, sasa hivi zote zile zimefutika katika mfumo huu wa NTA system.
Wanafunzi wetu wanapotoka hapa ni wanafunzi bora na sio bora wanafunzi. Nadhani umeona kazi mbalimbali katika maonyesho waliokuwa wakionyesha ni jinsi gani wanavyohaulisha yale masuala ya nadharia katika vitendo. Na sasa hivi tunaangalia zaidi, hatuangalii nadharia bali tunaangalia vitendo zaidi. Ndio maana katika maonyesho wameweza kuonesha mambo mbalimbali wanayoyatekeleza katika masomo yao. Sisi kama Chuo cha Maendeleo Misungwi hatuna shaka na wanafunzi wetu, ni toleo bora kabisa. Wanafunzi hawa leo wanahitimu mafunzo yao. Tuna imani serikali itaendelea kuwatumia katika nyanja mbalimbali za maendeleo ya jamii, na sio tu maendeleo ya jamii, hata katika ufundi, lakini wao watakuwa na jambo la ziada ambalo ni maendeleo ya jamii kichwani mwao. Hivyo tuna imani serikali yetu itaendelea kuwatumia wahitimu hawa katika masuala mbalimbali, kwa sababu tunaamini sisi tumeweza kuwapika wakapikika, na sasa pishi letu ni pishi bora kabisa.
Kwa ufupi sana, chuo hiki kilianzishwa kwa lengo kubwa Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo ya jamii yanakuja katika ukamilifu wake.
BMG, pamoja daima.